Jambo la kwanza, soko hili wakati tunatengeneza soko jipya, changamoto ilikuwa ni watu kukaa katika hifadhi ya barabara. Tukaenda kuainisha soko jipya, tukatoa maeneo kwa ajili ya soko jipya, lakini watu wameacha vibanda katika maeneo yale. Mtendaji na mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa soko, jambo hili niliwasisitiza mara kwa mara sana. Basi natoa agizo tena kwa mara nyingine, tunatoa wiki moja, kila mtu aliyopewa eneo katika eneo lile akakae. Yoyote ambaye hataenda kukaa katika eneo lile, mtoe meza yake mweke katika ule uwanja, ili kusudi watu wetu ambao hawana maeneo wakaweze kupata maeneo pale. Lakini jambo la pili, wafanyabiashara ambao wanafanya katika maeneo hatarishi ya TANESCO, wao ndio watakaoenda kuziba nafasi za watu wale ambao wameonekana hawajawahi kwenda pale hata siku moja. Natambua, lazima niwe mkweli, natambua kuna baadhi ya viongozi mna meza katika maeneo yale. Hilo nalo ni moja ya jambo ambalo limetukwamisha sana, maana unakuta kiongozi ana meza 10. Sasa hili tunatoa siku saba, tunatoa siku saba. Kiongozi kama unatafuta mtu wa kumuuzia, bora umuuzie, lakini apate hilo eneo, lakini sio kukodisha meza zile. Wananchi ambao mnafanyia biashara kwenye mtaro, na nyinyi mmekuwa ni changamoto kubwa, maana kitaratibu mlikuwa mnapaswa uchafu unaokuwepo katika eneo lako walau mwe mna taratibu ya kuutoa kila siku, lakini ulianza uchafu, mchanga ulipokuja, sababu ndani kuna uchafu, kani virahisi mchanga kutwama. Hili nalo ni tatizo. Kwa hiyo mimi nadhani kama tutaenda kupata yale maeneo, eneo hili itabidi tuliache wazi kwa ajili ya usalama wetu pia.
Tunamshukuru Mungu na nyinyi pia kwa kutuchagua tena, na sisi tumerudi kutekeleza na kutimiza wajibu wetu. Rai yangu, tumetembelea soko hili, tumeliona yako maeneo mengi ya wazi hapa nyuma yana mazingira machafu na mabovu, maji, tope na kadha wa kadha. Lakini kuna changamoto ya fidia. Kama jingine amezungumza mama, eneo moja limechukuliwa hapa, hatujalipa fidia. Cha kwanza nataka niwahakikishie tunakwenda kusimamia ili fidia ipatikane, maeneo hayo yafidiwe na sisi tuyachukue kwenye mpango wetu wa kupanua soko la Mandu hapa Machinjioni. Tuhakikishe tumefanya kazi hiyo kabla kipindi chetu hakijafikia ukomo, haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwenye vipaumbele vyetu, nyinyi wenyewe mnaweza kutazama mkaona kwa namna yoyote soko lenye mazingira haya haliwezi kuwa rafiki. Inaponyesha mvua, linapokuwa jua, hali yote ni ya kwetu. TANESCO wametuambia na wameendelea kutusumbua na sisi tumeendelea kuwajeuri. Na mimi nimewambia waacheni kwanza tuangalie eneo mbadala. Eneo mbadala lilishapatikana. Ni kushukuru sana mstahiki meya na diwani wa kata hii. Lengo letu sasa ni kuboresha maeneo yote tulionayo. Viongozi wa masoko ni waombe kila mwenye meza aliyepewa aende kwenye meza yake. Mheshimiwa diwani na mstahiki ametoa siku 7. Maana yake ni nini? Baada ya siku 7 yamkini tukaja kuchukua orodha ya watu walioko kwenye eneo lililotengwa. Litakapoboreka, aliyekutwa kwenye eneo ndio atakuwa mmiliki wa hilo eneo. Huo ndio msimamo wetu. Mmetuchagua, mmetutuma kazi, mtuache tuisimamie ili muwe huru, mfanye biashara zenu, tuwasaidie maafisa biashara. Kazi yetu sisi ni kuiambia serikali ilete hela hapa maeneo ya Boreke. Kwa hiyo kama uko barabarani umepewa eneo pale, naomba uende kwenye kibanda chako ukafanye biashara, maana pale TANESCO wenyewe watasema hapa hapafai, na wanataka kuweka uzio na vijiji kuziba yale maeneo.
Ni kushukuru uongozi uliopo mahali hapa uliokuja kututembelea. Nina hakika Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, meya wetu wa jiji, tunapenda kwanza tukupongeza ama tuwapongezeni kwa ujio wenu. Mmetoka katika mapambano makubwa, mnajua wenyewe. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, tunaishukuru halmashauri ya jiji kuja kutembelea hasa kwa sababu ndio ujio wa mara ya kwanza. Sisi binafsi viongozi wa soko la Machinjioni tunaamini ya kwamba kwa ujio huu tutakuwa na mabadiliko